Wanaomba, nafika mahali unasikia ni kama umefika mwisho, unasema sitaenda kanisa, nimeomba sana, Mungu ni kama hunioni, Mungu ni kama haunikumbuki. Unakuta mtu amewachana na kanisa, amewachana na dhambi. Amen.
Amen.
Lakini maandiko inatufunza hata kama umechoka na maombi, wengine kuchoka na kuenda kanisa, hiyo sio solution.
Amen.
Mungu anasema weka bidii kwa kazi ya Mungu, weka bidii kwa maombi, weka bidii kwenda kanisani, weka bidii kumtafuta Mungu, kwa sababu hata kama mashida ni mengi, kuacha maombi sio ati mashida hapo ndio itaisha, kwa sababu umewacha.
Amen. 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 Amen.
Lazima tuweke bidii.
Amen.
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 Si ndio?
Yes.
Lazima tuweke nini?
Bidii.
Tuweke nini?
Bidii.
Ukiona mtu asemi hata amen, mimi tunaongelezana, na kama usemi amen, sema huyo mtu, jua huyo mtu ako na stress. Mtoe pale nje, aende apewe chai na mkate kwanza akule, ndio asikize neno vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Yes.
Nataka tu, kwa sababu tumezoea kuhubiriwa na kuambiwa tutatopokea miujiza.
Amen.
Kweli kwa Mungu tutapokea, kuna miujiza, lakini kuna miujiza unaweza ukaipokea, ile miujiza inaishaga haraka.
Uh-huh.
Kuna miujiza ya kuleta aibu.
Amen.
Ndio tuwe na miujiza ile itatufanya tuwe watu wameinuliwa na tumpende Mungu zaidi. Tunafaa tuwe na miujiza ya aina gani?
Amen.
Tafuta miujiza kupitia neno la Mungu,
Amen.
hata bila nabii kukuambia, bila nabii kukuambia. Amen.
Amen.
Tafuta neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu liko na njia. Neno la Mungu linafungua milango. Amen.
Amen.
Neno la Mungu linakufungulia milango ya baraka. Neno la Mungu linakufanya uende mbali sana. Kutajiwa neno la Mungu uliamini linaweza likakupeleka hata Amerika. Unaingia ndege.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hey, hey.
Amen.
Bora utakuja pande ile usikize ni nini hakuna. Unasikia hakuna kakitu. Uende pande ile upige round hivyo ukisikiza ujue ni wapi hapo. Nikienda huko nasikia inaenda ikipotea. Sasa nataka tuende part 2.
Yes.
Ilikuwa ni point number 5. Na wale walibeba kitabu ile diary yetu, ni vizuri muone secretary pale Dorcas, mpatie pesa, kwa sababu hiyo vitabu haikukuwa ya deni. Kama una pesa ya kulipa, rudisha kitabu ipewe mtu mwingine, kwa sababu hata mimi kuenda kutolewa hizo nini diary, imagine nililipa, si nimelipa zaidi ya 30K?
Toa pesa. Yes.
Ndio niwaletee hizo vitabu ikatengenezwa vizuri, na wewe ukuje ubebe na wewe.
Yes. Yes. Adeni.
Hakuna mambo ya deni ama loan. Kama una pesa ya kulipa leo, rudisha kitabu pale. Maisha ni yako. Huwezi funguliwa kanisa, uosewe kanisa, tukuwekee generator mafuta, upewe kitabu, uandike. Yani kila kitu yako ni bure. Na unafaa ulipe hiyo pesa, tutengeneze vitabu zingine ndio wengine wapate.
Amen.
Kama una deni leo urudishe. Hapo hakuna ati kama huwezi enda gharama. Yani nimekuletea kitabu umechukua. Mbona hukuenda town utafute mahali kunauzwa Biblia uchukue? Juu hauna Biblia, uende mahali kunauzwa Biblia uende uchukue. Hapana, tusipende mambo yetu inakuwa kila kitu ni bure bure. Hiyo kitabu nilikwambia sio mimi itasaidia, ni wewe itakusaidia.
Amen. Amen.
Sawa?
Amen.
Ikaribia kumaliza unawaita na majina. Haya, tunaenda point number 1 na number 5. Nataka niwafunze jinsi ya kukaa na Yesu. Yaani kukubali Yesu akae ndani yako.
Amen.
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 Unafaa ukae kwa njia gani?
Amen.
Unafaa uwe unazungumzia maneno kama magani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sio tu ile kugojeanga tu utapokea miujiza, tutaenda mbali, utaenda Amerika, utaingia ndege. Unaweza ienda lakini Mungu hayuko hapo.
Amen.
Lakini wacha kwa safari zetu tuanze na Mungu.
Amen.
Amen.
Chochote unachokifanya anza na Mungu, kwa sababu Mungu najua kuna baraka.
Amen.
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 Haya, katika kitabu number 5 ni jitenge na kutokuamini. Jitenge na kutokuamini. Yaani unajua kuna watu hata saa hii ninaongea, hiyo itakuwa ni kitabu za Wahibrania 3:12. Amen. Yaani kinamaanisha unajua hata saa hii ninaongea, saa hii ninahubiri, hata Sunday tulihubiri, hata Sunday niliombea watu. Lakini maandiko inakuambia ujitenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wengine wanaamini Mungu atatenda wakitendewa.
Amen.
Yaani Mungu akitenda ndio utasema kweli Mungu anatenda. Lakini kama atatenda wewe utaingia kwa dhambi. Na nilikwambia dhambi sio lazima ufanye usalati. Kufanya dhambi hata sio matusi tu. Amen.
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 Hata kukosa kuamini neno la Mungu, hiyo ni dhambi.
Oh yes.
Amen.
Na ndio naambiwa jitenge. Jitenge. Yaani wewe unaombewa, na ndio unakuta watu wengi wamesunguka kwa manabii, wamesunguka kwa makanisa, wakimtafuta Mungu, wakimtafuta miujiza, lakini mashida yanaendelea kuwa mengi.
Uh-huh.
Kwa nini? Hata ukiombewa huwezi amini.
Amen.
Hii neno Sunday ni kuombe, ile ingine ni kuombe, hii ukuje huduma nini? Lazima kama unataka hayo machozi yaishe, lazima uamini neno lake.
Amen.
Amen.
Lazima uamini maombi.
Amen.
Amen.
Hata ukiombewa na hujapona na umeombewa, amini nimepona.
Amen.
Amen.
Kama kuna njia zako zimefungika, hata kesho uone bado tuliomba jana, lakini naona bado njia zimefunguka, amini njia zimefunguka.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hakuna siku hata moja Mungu atakuja kukaa na wewe ndio njia zako zifunguke.
Amen.
Mungu atakufungulia njia kupitia neno la Mungu.
Amen.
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 Njia zitafunguka kupitia neno la Mungu.
Amen.
Kama hauna neno ndani lako, hata hakuna, kama hauna neno, hauna imani, hata ukienda kanisani unafaa uamini, nikienda kanisani nitapokea miujiza.
Amen.
Amen.
Nikienda kanisani kuna kitu nitapokea.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu wetu anaweza kakuja asubuhi, anaweza kuja jioni, kesho anaweza kaja, hata after 1 month anaweza katenda.
Amen.
Amen.
Anaweza katenda miujiza.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri amini.
Amen.
Na uache hiyo mambo ya kusunguka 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 kwa manabii, utakufia huko.
Amen.
Utakufa.
Uh-huh.
Zoea kuwa na nabii mmoja. Sasa wewe uko na manabii 10 kwa simu. Wewe unafaa upelekwe Mathare. Kama unaombewa na huyu, unaombewa na huyu, unaombewa na huyu, we hauna tofauti.
Na mwenye ako na Mathare. Hizo namba zote ni za nini? Na hata sio kanisa unasaidiaga kujenga, ni kushida tu ukisumbua wachungaji. Ukitoka kwa Kanyari ni hapa, ukitoka hapa JCM, ukitoka hapo Warukemi, ukitoka hapo Priesthood kwa Bishop JJ. Si mtu ako na wazimu, anaweza tembea hivyo vyote akose kashida? Si ako na kashida? Mimi nataka niwatoe hiyo mawazo,
Amen.
Amen.
kwa sababu watu wengi hata wakienda kanisa sana, waone Mungu amekalia sana bila kuwatendea, wanabadilisha kanisa. Yale maneno uliyosemea juu ya madhabahu iliandikwa, kitabu ya Mungu iliandikwa, ati ulienda kanisani na ukatangaza nitakuwa nikishiriki hapo.
Amen.
Unapoenda kama uko kwa Kanyari, jua kuna malaika alisikia ati Mungu akituma malaika wake atakuwa nakupata wapi? Hapa. Lakini wakati mwingine uko kwa Kanyari, uko kwa nini? Kwa Warukemi, uko na huku, uko kwa Bishop Jenny King'ori, mpaka umechanganyikiwa. Yani ni kama kuna wazimu wa maandiko. Kwani na ndio mimi huwa nawasukuma sana tuingiange kwa Biblia kujisomea.
Amen.
Amen.
Sio ati saa hii nikisema niwaambie mambo yenu, nitawaambia yote. Lakini hata nikikwambia na ujue ni nani alikuroga, hiyo haina faida. Lakini neno la Mungu, neno la Mungu hata bila kuambiwa, Mungu anaweza uwa mchawi, anaweza akakuondolea wachawi,
Oh yes.
Amen.
hata kama ni watu wenyu walisema hautaishi, kupitia neno la Mungu huwa kuna njia zinafunguka.
Amen.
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 Tusomee point number 5, na tulikuwa ni part 2. Ya kwanza ilikuwa part 1, na tutaenda hivyo, tutaenda hivyo mpaka msikie hii neno la Mungu.
One. Amen.
Amen.
Ndio hata unaposoma maandiko unasikia utamu wa maandiko. Kuna wengine wanasemaga mimi hata nikifungua Biblia hakuna kitu naelewa, sijui nini, nikisoma maandiko nasikia uchungu, kwa sababu haunaga bidii na hiyo maandiko.
Amen. Amen.
Mbona uchelewe inakukura? Mbona uchelewe inakukura? Soma.
Ahibirania 3 kwanjia hau 12. Wĩmenyererei ariũ a Ithe witũ
Ndugu zetu, mjichunge sana.
atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ndakagĩe na ngoro njũru ĩtetĩkagia.
Oh. Dada zetu na ndugu zangu, maandiko inasema kusiwe na mwenye roho, kusiwe na mwenye roho. Unajua roho ni mingi. Hata saa hii, hata kusikia neno tunasikia kwa njia moja, tunasikia kwa njia moja,
Amen.
Amen.
lakini kuelewa ile ya ndani iko na shida.
Amen.
Oh yes.
Ni lazima wewe ndugu na dada ujifunze kuwa na roho nzuri.
Amen.
Amen.
Inatwanyitana.
Oh yes.
Lazima ujifunze kuwa na roho nzuri kama unataka kumtumikia Mungu.
Amen.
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 Si ndio maandiko imesema?
Yes.
Lazima mpaka unalazimishwa, lazima ujifunze kuwa na roho nzuri. Hii kazi ya Mungu iwezi ikaendelea kwa mchungaji hapendi washirika.
Yes.
Lazima ndio niweze kuongoza kwa ibada, niwaombee, lazima nikikuombea niwe na roho mzuri.
Amen.
Amen.
Kama sitakuwa na roho mzuri, nitafanya huyu awachane na neno la Mungu kwa sababu nilimuombea kwa roho mbaya.
Amen.
Hiyo ni kumaanisha nini? Unapoenda kanisani, wacha roho ya mchafuko na huko, usiingie na roho chafu.
Amen.
Amen.
Kanisa la Bwana,
Uh-huh.
Amen.
Na ndio unakuta watu wanakosana kakitu kadogo, kakitu hakana njia, kakitu kadogo sana. Unafanya ndugu yako ama dada yako ahame kanisa kwa sababu alikuta mtu ako na roho mbaya. Amen.
Amen.
Hata kukaribisha mtu uko na roho mbaya, kuulizwa choo ya wamama iko pande gani, sio lazima awe anaona hiyo picha imewekwa pale. Unakuwa na roho kwa sababu ndani yako umebeba mchafuko wa roho. Lazima kama tunataka kutumikia huyu Mungu wa ukweli, lazima tuwe na roho safi.
Amen.
Roho zetu siwe zinapenda watu wote, hata ule maskini mlete karibu.
Amen.
Wache kuweka wale ati wale wamebarikiwa au ndio unawaweka karibu. Kama wengine wako na mashida, unajua shida zao, lakini unawaweka mbali. Jua roho yako ni chafu.
Amen.
Na Mungu hawezi kaa kwa roho chafu.
Amen.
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 Mungu hawezi akakaa kwa roho chafu. Mungu hawezi akasikia maombi ya mwenye ako na roho chafu. Lazima tujifunze kukaa vizuri, kupendana, kwa sababu kama hauna upendo, Mungu ataingilia wapi?
Hakuna.
Ono ngĩhunjia mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ, angĩhunjia mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ, wendo nĩrĩo rĩathani. Ona ũngĩthioma mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ, ona ũngĩrũga mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ, ona ũngĩthera mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ, ona ũngĩtonga mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ, ĩni wendo nĩrĩo rĩathani. Atũmwo matoririe marĩ na wendo ngoro, atũmwo matoririe marĩ na wendo ngoro nginya ihinda rĩa gũkua. Wafuasi wa Yesu matoborire wendo ũrĩa marĩ naguo kinya matuĩrwo kũũragwo, moragirwo me hamwe, matiagarũrũkire kana magĩcoka na thutha. Wĩra-inĩ ũyũ no kinya Ngai akũgerie nĩgetha one kana we ũkaga gwetha ũtonga kanitha-inĩ, kana ũkaga ũheo mbia, kana ũkaga nĩgetha wone andũ ũgĩe na arata agũgũtwaraga mathiko na parento na ũthoni na kamweretho. Lazima tuwe na upendo.
Yes.
Amen.
Amen.
Wacha ukiona mule mwingine, muone ni dada yako, muone ni ndugu yako.
Amen.
Hata kama kiatu imeinama, ukiwa na roho mzuri na kiatu imeinama, Utamweka nyuma ama umwambie usikuje hapa, mkaribishe, hagi yeye, muonyeshe upendo, ndio aone huyo Mungu wako ni Mungu wa upendo.
Amen.
Kama umebarikiwa na upendi watu, huyo Mungu wako sio wa upendo. Na kanisani ndio nasema, kanisani ndio hakunanga upendo. Ukienda kwa kilabu wako na upendo, hata vile wanakunyuanga pombe huko, wakikosa mmoja wao kwa siku mbili tatu, lazima waende wakamtafute. Kanisani hakuna upendo. Mkikosa mshirika, pengine mchungaji aulize, na ule mshirika alikuwanga hapa alienda wapi? Ndio watu wanaanza kuulizana. Sasa sisi watu wa kanisa, wale wameokoka, sisi ndio tunafaa tuwe na upendo zaidi ya wale wako nje, si ndio?
Yes.
Tuwe na upendo. Kanisa likiwa na upendo, Mungu hubariki watu.
Amen.
Kanisa likiwa na upendo, hata Mungu hutembelea watu wake kwa lile kanisa. Lakini hata tuwe na kanisa mzuri na hatuna upendo, maombi yetu haiwezi ikajibika kwa Mungu.
Amen.
Haiwezi.
Amen.
Hata kama umeona mtu amevaa vibaya, Usiende kumsema kwa mtu mwingine. Kama unaenda kusema ule mchichana anavaanga vibaya, ule mchichana anavaa ndio aonekane na wanaume, kama umeenda kumchengenya kwa wengine, wewe haujampenda Mungu.
Amen.
Haujampenda. Kwa nini unakosa roho yake? Wewe unaenda kumsema, ujui kama hakuangi na nguo. Pengine ako na nguo moja, sio kama wewe ako na mbili, lakini kuna ile njia ya kumuelezea kweli, hata yeye anaona ni kweli. Sasa ukimwambia umemsema kwa watu, atavumilia hiyo kanisa? Si watu wote walijua ni mbaya. Hata akipata hiyo mafasi ya kubadilisha, hawezi rudi kwa kanisa juu ataona aibu kwa sababu ulisema.
Amen.
Ukiona kakitu kadogo, wewe unaleta kikundi yako unawaambia na tuko kanisani. Wewe hujampenda Mungu.
Amen.
Hujampenda Mungu.
Oh yes.
Wewe ni kusikia unasikianga kuna Mungu. Lakini huwezi kuwa tunapenda Mungu na unapiga wale wengine. Twi hamwe.
Yes.
Yes.
Katucenjie kiugo.
Yes, sir.
Tuthikire murenda.
Asha.
Hata hiyo mnataka nitawahubiria. Kama mtaki, Si kwa sababu tunapendana. Tunafaa tukisikia mama mmoja hapa tuko na vitambaa, kuna mtu mmoja wetu hatumuonangi, mnashikana wa mama wawili watatu, mnaenda kumtafuta kwa sababu ya ule upendo imejaa ndani ya mioyo zenu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Lazima tujifunze. Point number 5, tujifunze kuwa na roho nzuri. Tusiwe watu wa roho mbaya. Na ndio niliwaambia hata nchi yetu haiharibiki kwa sababu hatuombi. Tunaomba, lakini tunaongozwa na watu wako na roho mbaya. Yaani kwa uongozi wao wanafikiria vile wataua ndio wapate viti 2027. Hakuna mtu anaweza kuwa na roho mzuri na aseme watu wapigwe risasi.
Oh yes.
Kwani mumelala?
Hapana.
Hakuna mtu ako na roho mzuri anaweza kusema ati Wakikuyu ni fisi.
Uh-huh.
Oh yes.
Huyo Duale alisema Wakikuyu ni fisi kwa sababu roho yake imechafuka.
Yes.
Ni brother ya Saitani.
Uh-huh.
Ukienda kwa Duale na Saitani, ukiona Duale jua Saitani yako hapa nyuma.
Eh.
Ukiona Saitani pale mbele, jua Duale ako area.
Eh. Yes.
Wale watu wote walisema watoto wauawe. Walisema hivyo kwa sababu tulichagua watu tukadanganywa na mafikiria yetu ni watu wako na roho mzuri, lakini roho zao zilikuwa zimejaa uchafu.
Yes.
Wanafikiria tu kubomolea watu. Watu wa serikali wengi wamefutwa, wengine wameandikwa na government, hakuna mshahara kwa sababu munaongozwa na mtu hana roho nzuri.
Oh yes.
Kila siku ni kubomoa, kila siku ni kubomoa.
Uh-huh. Yes.
Wacha muone hii mwezi na hii ingine. Mimi najua, mimi nikisikia nikiwa ndani ya roho, nasikia mtu ananena ndani ya Mungu ananena ndani yangu.
Amen.
Kuna watu wamepangiwa kubomolewa. Hii ni kitu itaonekana dunia nzima. Na ile maandamano itafanywa huku ijaionekana. Maandamano andika hapo. Hii mwezi na hii ingine. Before tufike mwezi wa 10, watu wengi watakuwa wamebomolewa biashara. Wengine watahamishwa mahali wanaishi. Kwa sababu tulikataa kumsikia Mungu. Tulikataa Mungu akaange ndani ya mioyo yetu. Tunataka tu Mungu akae hapa kwa mdomo. Ukiomba kasi umeokoka, hata unatoa ushuhuda, lakini roho, wewe ni muuaji. Roho ni muuaji. Lazima tuangalie tunatoka wapi, tunaelekea wapi, kwa sababu sio kuzuri.
Amen.
Sio kuzuri.
Amen.
Tukiwa na viongozi wako na roho nzuri, hii Kenya haiwezi fanya maandamano.
Amen.
Wale watu tunakuta wameuawa, wametupwa kwa mitaro, wanauliwa na watu wako na roho mbaya kama ya Shetani.
Yes. Yes.
Unajua mambo ingine tunasema ni serikali, lakini mambo ingine sio serikali, ingine ni sisi, wivu yenye tuko naye. Unaua brother yako, unaua sister yako, unaua auntie yako, lakini kwa sababu kwa nchi mambo ni mazito, unasema ni hii serikali. Hata kama walisema watu wapigwe risasi, watu wametupwa huko kwa wale, kuna ingine sio wao, ni sisi na huko tunafanya. We unaenda unarepu mtoto wa miaka 9 na unamuua. Hapo ni president alikuwa hapo. We unataka sasa nchi ikae vizuri na unaua wale wengine, unafuta mtu haumlipi msala. Ile maombi ataenda kuomba, nchi haiwezi kuwa na amani. Mama yatima wanalia usiku na mchana, mama yatima. Lakini tunaongozwa na watu hawapendi mama yatima. Kila wakati wanafikiria vile wataiba, watajirike, wakitoka kwa viti watoto wao wakalie. Hizo viti zao tumekanzo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata wengine wasimalize 2027.
Amen.
Amen.
Wasimalize.
Amen.
Na Mungu vifo zingine tunaona na huku. Tunaona Murang'a, Ukambani na huku Kisumu. Si Mungu abadilishe tu kifo moja. Mungu abadilishe tu kifo moja. Isiende kwa wao wazazi, isiende kwa wao watoto wanakufa, si ukuje kwa huyu mmoja, huyu saitani huyu.
Yes. Amen. Yes.
Imtafute tu, ikipiga kona ikimtafuta.
Amen.
Mahali ataenda kusimama apigwe risasi na bodyguard yake.
Amen.
Kama wewe unachukua risasi unaua mwingine, ni wapi kumeandikwa ukiwa polisi unafaa uue? Hakuna. Na kama wewe unaua, si maandiko kitabu ya Musa inasemaga jicho itoke nini?
Jicho.
Jicho itoke nini?
Jicho.
Mkono itoke nini?
Mkono.
Si tutarudi kwa hiyo kitabu kwa sababu imeandikwa. Mungu atupe viongozi
Amen.
Amen.
watamuogopa Mungu.
Amen.
Amen.
Watu, Mungu atupe viongozi.
Amen.
2027 tusichague watu wa kupiganisha watu.
Amen.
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 Ati hata kanisani unataka vijana watano, watu watano waandikwe na serikali. Ati unaenda kumwambia ati nataka uniandikie vijana wawili, hata kama ni kazi ya kanjo, uandikiwe na nani? Si mlichagua wenye roho chafu? Wewe sikubali. Lakini tukichagua viongozi wanampenda Mungu, wanamuogopa Mungu, wenye wako roho mzuri, tutakaa maisha mzuri.
Amen.
Amen.
Kwa sababu baraka zingine Mungu tu ni kunyorosa mkono tu wa baraka.
Amen.
Amen.
Wewe uniletee hizo baraka.
Amen.
Kuna baraka zingine sio ati ni Mungu atakuletea, atatumia mtu.
Amen.
Amen.
Ule ako na kitu yako, ule ako na gari yako,
Amen.
Amen.
ule ako na utajiri yako, ule ako na tajiri yako.
Amen. Amen.
Utajiri wako tunauachilia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wale wanaendesha gari na ile gari sio yao, siku ya leo tunasema iwachiliwe, iwachiliwe kwa maadui,
Yes. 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 Amen.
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 iwachiliwe kwa wale wana roho chafu
Amen.
Amen.
wamekalia baraka zetu. Tunasema siku ya leo waondolewe,
Oh yes.
Amen.
Amen.
tulegezewe mali zetu.
Amen.
Amen. Amen.
Hata makanisa yetu, wale wanajua wamekalia makanisa yetu,
Oh yes.
Amen.
tunaomba wasiwachilie
Amen.
Amen.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ule wameshika baraka za watoto wako, hata kama ni gavana, hata kama ni seneta, hata kama wako na roho chafu,
Amen. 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 Amen.
Oh yes.
tunaomba kwa hii madhabahu sikaweza kulegea kwenyu.
Amen.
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 Mungu asilegeze kwenyu.
Amen.
Amen.
Mungu asilegeze kwenyu
Amen.
Amen.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Hebu soma hapo pengine.
Wĩmenyererei ariũ a Ithe witũ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ndakagĩe na ngoro njũru ĩtetĩkagia.
Simulete microphone nyingine hapa. Sasa nyinyi wote hapo ni nini? Mnasikia microphone vile sinaongea?
Ĩrĩa ĩngĩtũma atigane na Ngai ũrĩa wĩ muoyo.
Tujichunge kwa sababu kuna mambo tunafaa tujitenge naye,
Yes.
Amen.
tuhepukane naye.
Amen.
Kwa sababu gani? Kuna mambo yanaweza ikakutenganisha na Mungu wako.
Amen.
Sasa hapa sisi wote tumeokoka,
Amen.
Amen.
tunamjua Mungu, lakini kuna mambo ulifanya, lakini naye Mungu akakutenga, akakuweka kando.
Amen.
Wewe ni kanisani tu, hata wale kumulika, lakini Mungu alienda kitambo.
Amen.
Ni vizuri unapoenda kanisani jiulize, Mungu uko na mimi kweli?
Amen.
Niko na wewe kweli nikienda kanisani? Nisiende kufanya kazi ya bure.
Uh-huh.
Na kama Mungu hauko pamoja nami, nifundishe njia, nionyeshe zile njia nitapita,
Amen. Amen.
Amen.
ndio uwe karibu nami.
Amen.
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 Kama wewe ni mwenye roho safi, lazima ujitenge na yale yatakutenganisha na Mungu wako.
Amen.
Ni kama nini? Kuna watu walibarikiwa sana, walikuwa watu wazuri sana wa kanisa, lakini walipobarikiwa watoto wao wakakaa maisha mzuri, uliwachana na kanisa. Hata wengine walitenganishwa, Mungu alijitenganisha na wao. Unaendaga kanisa ile masaa unafikiria Mungu alikuondoke, hata kama unatoa ushuhuda, hata kama unajua kuiba. Either wewe ni pastor, either wewe ni leaders wa hapa, either wewe ni mshirika, lazima tukae kwa laini ya Yesu.
Amen.
Lazima.
Amen.
Amen.
Kama tutakaa laini ya Yesu, mseme tuache kuongea hii neno, nitengeneze chama ama sako. Lakini kama sio hivyo, lazima tukae kwa laini ya Mungu.
Amen.
Amen.
Ujue masaa ya kuenda kanisa. Ndio ile maombi itakuja kuomba, isikue maombi ya bure.
Amen.
Imagine umeingia kwa bafu, umeoga, umetafuta ile nguo mzuri, mpaka umejiangalia na kioo mbele na nyuma, mpaka unajiangalia ukitembea uone kama uko sawa, na umeenda kanisani kufanya kazi ya.
Bure.
Kuna haja gani?
Hakuna.
Kuna haja gani?
Hakuna.
Kama utaenda kanisani utabarikiwa. Utaenda kanisani umefanya mwingine awachane na kanisa. Acha nikwambie, kama umefanya mtu atoke kwa kanisa, enda umutafute kabla hujahukumiwa.
Amen.
Utahukumiwa. Hii neno lazima kwanza tuichimbe na huko tujue, wacha hii ya hapa juu. Kama ingekuwa ni hapa juu, hapa juu vile mnapenda. Sasa hapo mlikuwa mnainuka hii. Lakini lazima tujitenge na mambo zingine.
Amen.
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 Hebu soma hapo pengine. Na kama kuna mtu ako kwa simu, utoke kwa simu. Juu hiyo ni hata kama hauna Biblia na iko kwa simu, sima simu. Jifunza kununua Biblia. Juu hatujui kama uko TikTok unaangalia ile kanisa ingine unaenda inapeana unga saa 8, sasa unakaa ukiangalia saa, ukiangalia kama amemaliza ndio utoke. Ndio utakuwa na mashida kila wakati. Wakati mwingine hata kuoleka unaoleka ukiwachwa, wanaume wote wa hiyo area mahali unafanyia kazi wote wanakujua, kwa sababu Mungu alijitenga nawe na hiyo urembo yako. Akakutupa na hiyo urembo yako. Penda, tafuta Mungu kwa njia inafaa.
Amen.
Urembo wako acha uwe ni wafanya Mungu aheshimike.
Amen.
Amen.
Aha.
Nĩ kaba mũtaranage o mũthenya o mũthenya, mũira wa ihinda rĩrĩa rĩtagwo ũmũthĩ rĩgũtũũra, nĩgetha o mũndũ o wothe wanyu ndakae kũũmio ngoro nĩ maheni ma wĩhia.
Okay. Tutaranage mundu na uria
Ũrĩa ũngĩ.
Okay.
ungi nigetha tutikae kumio ngoro nĩ maheni wĩhia. Koguo maheni nĩ wĩhia.
Amen.
Koguo kũrĩ andũ momĩtio ngoro gũthiaga kanitha ithaa rĩrĩa marenda, ti kwenda.
Onake ndamenyaga nĩkĩ gĩtũmaga acererwo, no nĩomirio ngoro nĩ mũcukani, nĩgetha kinya kiugo gĩkĩ twaria gĩtuĩke gĩa tũhũ thĩinĩ waku, gĩtigagũteithie na gĩtigateithie ciana ciaku.
Amen.
Ĩĩ, ona nĩwendete Ngai mũno, ona nĩwendete gũthiĩ kanitha, no he ngoma ĩkũrokagĩra Saturday ũtukũ, ĩgatũma wĩrorere TikTok kinya thaa 8 cia ũtukũ, ĩgatũma ũkomage thaa 8 TikTok, nĩgetha Caitani atigĩrĩre nĩ wacererwo nĩ kanitha, nĩgetha agũthitange kũrĩ Ngai mathaa marĩa ũthiaga kanitha. Rekei niĩ ndĩmũrute, mũtikaigua ndiamũrutire, nĩgetha wĩ mũndũ wothe wĩna ngoro njega, mũndũ wothe wĩna ngoro njega no kinya agerie mũno maũndũ marĩa mangĩtũma orano na Ngai, maũndũ marĩa mangĩtũma ũme ngoro. Unajua kuna watu wengine ukiwaonya dhambi wanahama kanisa. Siku hizi wale watu tunahubiria sio kama siku za zamani. Siku hizi ni kubaya. Siku hizi mpaka tunahubiri, washirika wengi hawataki wahubiriwe kulingana na vile neno linasema. Kuna watu wanataka wahubiriwe kulingana na one term, na wengine wanataka wahubiriwe kulingana na two term. Mimi usinipende, usinipende kwa sababu hiyo ni njia moja. Wengine wamekaushwa, roho zao zimekuwa ngumu kama mawe. Yale mambo mabaya ndio wanasemanga hiyo ndio mzuri. Lakini tukienda kwa maandiko, tusome maandiko, ati inasema usimtukane kiongozi, usitukane president, utapigwa na mawe mpaka ukufe, watu wakisema one term. Kwa sababu hatutaki hii neno.
Amen.
Si tunaendaga na ile kiwivu na kuja, tunaenda naye, tunaenda naye, tunaenda. Mungu atusaidie tu.
Amen. Amen.
Point number 6. Nataka tuende point number 6. Jitenge na chuki. Roho zingine zimekuwa ngumu. Mtu wa chuki, maandiko imesema usiwe mtu wa roho chafu. Mwenye roho chafu ni mwenye chuki. Hata akionywa anaona ni kama unamdharau. Lazima tunaimbanga wimbo inasema kura kura garia baba tamwe maiga me moyo hiro ya gũtũrwo nĩ Jehova tatũkenge mũnyue iria rĩa kĩroho mũcame ũtugi wake. Sasa kama unapiganisha watu, we umeonja utamu ya Yesu, umekubali kukunywa hiyo maziwa ya kiroho. Ukionya dhambi na wewe ni mkubwa na uko na ndevu, Si utaona ni kama nakudharau? Hebu imagine saa hii mzee kama huyu, tukiingia kwa mambo ya Mungu, kwa Mungu hakunanga baba ama mama ama guka, kwa sababu hakunanga uokofu number 1 na number 2 na number 3. Ati yule amezeeka amepewa uokofu, ako namba 50 ama maelfu na huko juu. Kama amekunywa maziwa ya kiroho, ameonja utamu wa Yesu, aseme kitu kibaya ama atende kitu kibaya ama aongee mambo kuhusu huyu, mimi ni mchungaji nijue kama amekunywa maziwa ya kiroho na anampenda Mungu, nikienda kumuongelesha yale mambo nitamwambia, wewe ulikosea na ukafanya hii na hii na hii. Kama amekunywa maziwa ya kiroho atakasirika. Lakini kama hajakunywa maziwa ya kiroho ataona mimi ni walika na mtoto wake firstborn.
Hata aseme bishop, hata kama yeye ni bishop, nikikuangalia hufai kuniambia mambo kama hiyo. Mimi ni baba yako. Mimi ni baba yako. Ai, hapana, nashika Maina, nashika huyo mwingine. Siku hizi mchungaji anatuonea. Sio kuonewa, ni lazima ujitenge na mambo ya chuki.
Amen.
Kama unampenda Mungu, huwezi kasirika, hautakasirika. Hata hutaenda kuambia wale, hutaenda kuambia hata bibi yako ati leo mchungaji aliniingilia mbele ya watu. Ni kumaanisha wewe na wokovu mko mbali sana.
Amen.
Ukiambia kitu hapa lazima uende uambie bibi yako.
Hapana.
Mimi nikikuombea hapa, hata Reverend Hadasa hawezi jua ile mambo tuliongea. Kama ulikuwa unataka kutuona wawili, tutajua sisi wawili. Kama ilikuwa ni mimi, ni mimi na wewe. Hatajua. Hata yeye wale wanaenda kumuona hawezi akaniambia vile mliongea. Lakini kama hatujakunywa maziwa ya kiroho, kila kitu unasema uko na ndevu, wewe ni mama, miaka ni 50, miaka ni 60, lakini yale maneno unaongea, umechafuka roho, umejao na roho ya chuki. Na maandiko imesema lazima kama unataka upelekane na Mungu, lazima ujitenge na chuki. Kama wewe unampenda Mungu, huwezi ukakasirika kwa sababu nimekwambia unafanya vizuri hapo. Amen.
Amen.
Hawezi sema, lakini watu wengine wanasema hiyo angeniambia hapo mbele ya watu. Ulikuwa unataka waabiririe wapi? Kwako. Nikuja kwako nikuabiririe huko. Nafaa nikuabiririe hapa nyumba ya Mungu. Ndio mwingine ikuwe onyo kwa mwingine.
Amen.
Hapa ati hakuna ati kukuweka. Hapana, ni kuenda kuenda.
Amen.
Kama umekosea na wasirika wakajua, wacha kushida ukija kwa ofisi. Nitakusemea tu hapa. Hapa hapa tu.
Amen.
Ndio wenye ulikuwa na wao wajue kulijulikana. Sio ati wewe unakosea nakuja, hey bishop, hey, si ulikuwa nataka. Ulikuwa nataka, wewe ni mtoto. Wewe ni mtoto. Lazima tujitenge na mambo ya chuki. Na sio tu kwa wale tu wameokoka, hata nyinyi wazazi msiwe na chuki na watoto wenyu. Msiwe na chuki. Unajua kuna wazazi wengine wanakuanga na chuki na watoto wao. Wako na chuki. Anapenda huyu, hapendi hao wengine. Na huyu mama kwa sababu ya ile chuki ako nayo, wakati ataondoka hii dunia, watoto watauana kwa sababu uliwaongoza kwa chuki. Sikwambii tu hivyo tu ati juu ya hapa tu kanisa, hapana. Hata kazini usiwe mtu wa chuki. Ukiwa mtu wa chuki, mpaka utakuwa unaibia mdosi wako. Roho yako imechafuka, uko na wivu na hiyo biashara, hata unamuibia kwa sababu umejua hiyo biashara ndio uende ukaweke biashara yako. Lakini utaenda kuweka biashara ya mtu amejoa na chuki, ya mtu apendi Mungu, hata mwingine huwezi ukamwaminia kazi yako, ataharibu. Sema amen.
Amen.
Hiyo tumeshika. Ilikuwa pointi namba ngapi?
Sita.
Sio wewe nauliza. Pointi namba ngapi? Wangapi tuko pamoja? Nionyeshe kwa mkono. Wengine wanaelewa kenye nasema. Kuna kitu nashika. Kuna kitu nashika. Hebu ona mimi sijaweka mkono chini. Umeshika, nimesema uinue mkono, na saa hiyo wewe ni kuinua na kurudisha chini kwa sababu haushiki. Kushika unashika, lakini kuelewa hii maneno vile inaenda. Kwani mkono imegojeka? Kuinua mkono tu ni shida. Kuinua tu mkono hivi. Asantini kama mnashika. Kama unaelewa hili neno, wacha likuongoze. Sababu Mungu wetu. Haya, soma tena.
Nĩ kaba mũtaranage o mũthenya o mũthenya, mũira wa ihinda rĩrĩa rĩtagwo ũmũthĩ rĩgũtũũra, nĩgetha mũndũ o wothe wanyu Ndakae kũũmio ngoro nĩ maheni ma wĩhia. Nĩ ũndũ-rĩ, ũhoro ũrĩa twambĩte kwĩrĩgĩrĩra o mbere-rĩ, tũngĩtũũra tũrũmĩtie o nginya ithirĩro-inĩ.
Haya, twende point number 7. Point number 7. Jitenge na kutoheshimu. Hiyo namba tulikuwa namba ngapi? Namba 6. Sasa tunaenda namba 7. Jitenge na kutosamehe. Jitenge.
Amen.
Haya, enda kwa kitabu Marko 11:25. Kutosamehe. Lazima ujifunze. Ndio nilikuwa na chuki. Ndio roho ilikuwa imechafuka. Ndio ulinichengenya. Ndio wewe ndio ulifanya nifutwe kazi. Wewe ndio ulifanya, sikiza hapa, wewe ndio ulifanya ndoa yangu ifanye nini?
Iishe.
Iishe. Lakini kama unampenda Mungu, lazima ujifunze kusamehe.
Amen.
Amen.
Ndio alinifanyia, ndio alinikosea, ndio kuna mambo tuliongea, lakini tunapoenda kuitana mikutano, ati huyu alikosea huyu, huyu alikosea huyu. Kwani si unamjua Mungu? Kwa nini wewe huwezi ukasamehe yeye? Si umsamehe?
Yes.
Lakini kwa pombe wanasameheana. Anapea wewe ni ng'ombe mno, ni pewa mbili, lakini najua tu itajilipa pole pole. Lakini kwa Mungu hata unakufa na njaa akiwa hapo. Kuna wivu sana. Lakini sisi hatutakuwa msingi wa wivu.
Amen.
Hatutakuwa kwa msingi wa chuki.
Amen.
Hapana, hatutakuwa hapo.
Amen.
Ha? Lazima ujifunze kusameheana.
Amen.
Nimekukosea, si unisamehe?
Yes.
Kwani lazima uende uambie mheshi?
Hapana.
Ndio ulikosea. Sasa hata kama alikosea, badala ukuje uniambie, saa ile umejaza maneno kwa kanisa ndio unakuja kuniambia. Hapo kuna Mungu kweli?
Hapana.
Wakati ulijua mara ya kwanza, hapo ndio ukikimbia bio uniambie kuna kitu itaharibu kanisa. Lakini saa ile umejaza maneno, umehaibisha ule mwingine, hata pengine hiyo alifanya haukuwa anajua kama atakosea. Wewe ndio uliona amekosea, na naye Mungu pengine anaona amefanya vizuri, lakini unajaza maneno yake kwa watu. Amen.
Amen.
Lazima wakati mwingine hata sio mambo yote inasemangwa, ingine unamsamehe na unamuombea, kwa sababu roho yako sio kuona tu, sio kusikia tu, na roho inachafuka.
Amen.
Samehea mtu ndio uwe na wakati wa kumtafuta Mungu,
Amen.
Amen.
si ndio?
Yes.
Amen.
Huwezi piga makoti ati unaomba na hujasamehea mwenye uko na yeye, hujasamehea mwenye alikupeleka parento, mwenye alikupeleka mazishi, mwenye alitoa pesa tukaenda tukapatishwa pamoja.
Amen.
Sasa wewe unapigana na yeye na ulipatishwa, na tukasema mchafuko wote umeenda na nini? Na maji.
Amen.
Lakini hapa kila saa umekaa ni mchafuko, ni mchafuko, ni mchafuko, uko na huku, uko na he, he.
Yeah.
Hey.
Rika maganda lima.
Mungu atusaidie.
Jehova saidia.
Amen.
Unajua sisi ndio tunafanya kanisa la Mungu liwe nzito.
Amen.
Sasa kuna watu waliona, kwa sababu hiyo wiki sijakuwa, kuna watu waliona nimepost niko Mombasa, akasema fellowship sitakuja juu ya mchafuko wa roho.
Oh yes.
Mchafuko wa roho. Kwani unakujanga kunitumikia? Si unakujanga utumikie Mungu?
Yes.
Amen.
Nilienda Mombasa na nikaingia ndege kuenda na kurudi.
Oh yes.
Amen. Wow.
Amen.
Lakini hiyo pesa mtarudisha.
Hiyo irudishwe. Sio kusemaga, mnajua mimi siwasumbuangi. Mimi siwasumbuangi. Na hakuna siku utasikia nikiwaambia mambo yangu, mambo yangu, mambo yangu. Hapana, lakini hiyo mnarudisha. Nilienda na ile ya bei kali. Mnipatie 30K. Kuenda na kurudi. Mjue nilikula, nikakunywa, lazima mrudishe hasara. Unajua nilikuwa na mambo mengi sana. Nilikuwa haki nimechoka. Unajua tangu nianze hii kazi na tuanze kujenga hii kanisa, sijai pumzika. Haki. Niliambia Mungu tu, wacha hata nikienda, Mungu kubali tu hao watu wasipige simu.
Amen.
Mnajua mnanipigianga, nimelala usiku. Kesho ni kanisa, kesho kuna mahali naenda. Mnapiga mchana, mnapiga usiku. Mwingine imagine, na mnajua saa 10, 11 ndio kausingizi kanakuwaga kameshika, unapiga. Hata wewe si angalianga ile masaa ya kupiga, haki ya Mungu. Unajua wakati mwingine juu roho yangu hainanga hiyo mchafuko na kuchukulia simu tu, lakini naona hata ile maswali umeniuliza haikufaa upige hiyo masaa. Ukigojea saa 4, saa 5, saa 6, saa 3 ya usiku upige. Kuna mambo unaweza amusa mtu usiku na kuna mambo hufai uamuse mtu usiku. Hata kama mimi ni nabii, usinitumie kama tishio, nitumie kama kitu kizuri, kitu kitahitajika kesho.
Amen. Amen.
Amen.
Huyu mama ametoka Eldoret na saa 2 alikuwa huku, hata alifika mapema.
Amen.
Imagine anakuja kutafuta prophet wenyu ule anamhubiria hapa, na ametoka Jane, ametoka Eldoret, na walikuwa wakuja na watu wengine, lakini akasema yeye hata kama kumekuwa na mambo mengine yeye lazima afike hapa.
Amen. Amen. Amen.
Imagine kutoka Eldoret na wewe fare ni 50 bob, na unalemewa na kufika kanisa, na yu aliingia gari usiku ndio afike hapa saa 10, na wewe unacheza na hii kazi ya Mungu. Wengine wanatoka Eldoret, wengine wametoka Lamu, wengine wametoka Meru. Kwa huduma watu wanajaa hapa ni wale wametoka Meru, wale wametoka Mombasa, Kisumu, wale wametoka Eldoret, Kitale. Na wewe hapa nyuma tu ni kushida ukipiga simu ni kuombe. Hapa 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 Ruai pande ile. Mchungaji si uniombe, kwa sababu mnajua mimi roho yangu, mimi napenda watu wote.
Amen.
Lakini hata Mungu anaweza angalia hiyo maombi unataka aone unatumia mchungaji vibaya sana.
Yes.
Mpaka watu wengine sasa wanashikana, wanakuja kikundi, wanakuja kudanganyana hapa. Ati niliwaambia wakuja wakujie chakula. Na ndio nilisema sasa ukuja kwa ofisi mtu atakuwa na buku. Ndio tuondokee hiyo kitu.
Amen.
Juu mimi naingia hapa kwa sababu wengine wanakuja huduma, hawakuji huduma kwa sababu anampenda Mungu. Wanakuja huduma, mwingine alilie hapo, mchungaji Yohana roho chafu ashikwe na huruma. Ukitoka na kupatia ngiri 2, enda ununulie chakula watoto chakula. Hebu niambie, every Friday niko hapa, every Wednesday niko hapa, every Thursday niko hapa, Sunday niko hapa. Kuna maombi naongeaga naendaga katikati ya wiki, sinanga time ya kupumzika, si ndio? Sasa si wewe kama unapenda mchungaji wako, si wewe ndio unafaa uwe unamshughulikia?
Yes.
Hata mchungaji wako hajawahi vaa socks ya 50 bob yako. Unanisumbua usiku usiku tukienda mahali, na ndio umeona mimi nikisema mimi sitaki kuwasumbua, sitaki kusumbua watu, na mimi hata mashida yangu hamjuangi, lakini kuna mahali naendanga. Niko na mchungaji wangu ule huwa ananiombea, Francis Kago. Niko na mchungaji ule, hata hii sadaka yenu mkitoa, natoa fungu la 10 na mpelekea. Hiyo ingine tangu tufungue hii kanisa sijawahi kula sadaka ya hii kanisa. OTC huko nimetoka miaka 5 sijakula sadaka. Yote naleta hapa. Hii kazi unaona hapa. Juu hata ukitegemea hiyo sadaka utakufa na watoto. Na ndio niliona afadhali kuuzanga nguruwe. Wewe saa hii tukupatie sadaka ya 3,000.
Saa zingine si, kama roho yako sio chafu, haina hiyo mchafuko, si wakati mwingine unasema hii ngiri 10 siwache nipatie mchungaji wangu. Sasa hiyo wamepata ya kuongea leo usiku, masaitani. Mbona wewe usipeane? Na wakati tunafanya vizuri hawezi ongea kwa online. Hiyo pesa ndio nimesimama hapa, wengine nikawapatia wakaweka kasi. Nikasimama hapa nikapeana, nikasonasea hawa wanalika guo, Nikatumia pesa mingi 30K, tukasona zingine.
Kweli. Amen.
Sadaka ni 3,000, lakini ile kazi nimekufanyia ni zaidi ya 50K. Kwa sababu watu wanapigana na kazi ya Mungu ndio wa mharibu, muachane na kwenda kanisani. Mbona ile mtu alisimama hapa na nikajua kuna shida, nikatoa 100,000 nikampatia hapa, mkiona. Mbona hiyo hawakuongea online?
Amen.
Mbona hawakuongea? Mbona hawakusema? Si wanasemanga kanisa ni biashara? Si wangesema washirika wamekuja kupiga biashara?
Mapepo.
Mimi roho yangu inakuanga safi sana. Mimi washirika wako hawezi kufa na shida nikiwa na pesa.
Amen.
Na wewe usikubali mchungaji wako akufe na njaa. Ati akienda Mombasa anajilipia. Baka hadi kachifu, hata kinyasa, wacha hiyo. Hata nini?
Wanasema hawakujua.
Ndio hawakujua. Basi irudishwe. Ndio tuelewane. Imagine. Ni vizuri kuangalianga saa zingine. Uniambie kwa familia yenu. Siku moja ni nani aliamka akakwambia shika hii 20K? Mimi ni mjinga nikipeana 100,000 hapa. Na hiyo 100,000 ni mtu nilikuwa naombanga na yeye. Akaniambia familia yetu Mungu ametenda. Akaniambia nataka sisi tuliongea na familia tukaona tukutafutie 100,000. Hata wewe mchungaji ulijitolea kutuombea, mambo kwetu imekuwa mzuri, tunakaa vizuri. Hiyo pesa nilipewa Saturday. Sikugusa hata dururu. Saturday nikaipeana.
Amen.
Wewe unaweza peana 10,000, 20, 100, tujenge hii kanisa, tuweke hii kuta limebaki pale. Kama roho yako tujitenge na chuki, tuwe tunafanya yale mazuri. Mbona roho yako imekaushwa? Wewe huwezi ukafikiria hata microphone hii kuweka hizi mnaiba nazo hapa. Every Sunday, every week lazima nitumane ni 3,000 every Sunday. Wacha tuangalie zile baraka vile zinakujanga. Every week betri tunaweka ngapi? 3,000. Hesabu cha kuniangalia tu. Toka hapo tuingie kwa hawa wako hapa juu, hawa unaona huko. Hata hawa hawezi jitolea. Hawa. Nawaekea tena 3,000. Hiyo ni pesa ngapi?
6.
Haya. Asante, karibu sana. Karibuni, karibuni. Asante. Wacha tuone. Hiyo tumeona ni pesa ngapi?
6,000.
6,000. Every Sunday tunaweka mafuta ya generator elfu ngapi? 5. Every Sunday. Ndio tuanze kanisa tunakuanga tumetumia hizo pesa. Every asubuhi morning lazima Saimo ako wapi? Geko kaiga sogire. Geko kaiguru. Nikakomire mwathani. Every Sunday lazima niweke
5,000.
5,000 ya diesel. Kila wiki hii stima inatumikanga. Hiyo ni kumaanisha ndio tuanze Sunday tukue na ibada mzuri, wale watakuja maombi ndio wapate mwangaza hapa ya stima. Ukiongeza hiyo pesa na kuwa nimetumia 20K every Sunday, hata ni zaidi, every Sunday, every Sunday, every Sunday. Mbona wewe usitafute baraka? Kwani ni lazima tutafute baraka tukiwa wote?
Mbona usijitolee useme mimi ndio nitakuwa nikilipa hii? Amen. Niambie, tuseme ni 20K kwa mwezi ni pesa ngapi? Ni 80. Haya, kwa 80 mnajua hizi machini tulipeana 500,000. Tukabakiza deni ya 2 million. Every month nalipanga 1,000, 100,000. Na siwasumbuangi kwa sababu hata wewe unafaa uone ujitolee kwa kazi ya Mungu. Nikikosa hiyo 100,000 naenda naongea na wao, nawaambia leo sijapata. Na wakikuja wakujie hizi machini ziende. Si tutawekwa kwa social media? Hata machini zilienda. Mbona tangu niseme hizi machini tunalipa, mimi ndio nilikuwa ninunue ama tulikuwa tununue? Niambie tu, si tulikuwa tununue?
Yes.
Si tutoke hapo. Haya, tuende na leo mjue tunalipa watchman, sio mimi nalipa. Haya, tuende kwa watchman. Every month na mlipanga 15,000. Hata tuondoe hii ya pale, ile mnajua tulihesabu na nyinyi hapa, ikakuja kwa mwezi tunatumia 154,000. Amen. Unajua tukikosa hizo vitu, pesa ya mafuta na nini na nini na nini, ibada haiwezi endelea. Mimi wakati mwingine naenda na kopa, nachukua lori na gari na siwaambii. Mimi naendelea tu na kulipa. Kama wewe ulijiamulia utakuwa unatoa 50 ya sadaka ni sawa, na utatoa kulingana na uwezo wako. Lakini mimi najua kuna watu wamejifungia baraka zao. Kuna watu wamejifungia baraka. Wewe usijitolee usemange mimi hiyo ya betri ni mimi nitakuwa nikilipa, hii ya mafuta ni mimi nitakuwa nalipa. Hata tukijaribu, hata ile tulichanga hapa Sunday, ile tulichanga haikutosa. Tulibaki na deni. Nikaona Kasimu, he, nikaona bro amepiga, nikasema hiyo itachukua. Hata alipiga nikiwa Mombasa, ndingĩoya. Ndiamenyaga nĩ mbia. Ndigĩtĩkĩra. Ndigĩtĩkĩra. Wĩra ũyũ wa Ngai, andũ arĩa maigaga atĩ nĩ biacara tũhũraga, ma Ngai no akameka ũru. Niĩ ndingiuga kanitha nĩ ĩhũraga biacara, no niĩ Ngai nĩoĩ ndirĩ ndatunya mũndũ kĩndũ gĩake. Niĩ ndirĩ ndahenyanania na ũtungata ũyũ, no atĩ mbia icio makĩria ma 200,000 gũthiĩ na igũrũ o mweri o mweri nĩ tũkoragwo tũkĩruta. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tiga ngoro njũru, uga ameni.
Amen.
Na no ndĩrekĩra bidii. Ona we nĩ ũramenya nginya tũgĩthiĩ Naikuru no ũhote kũrĩha mbathi ĩmwe. Kuga nĩ ngũrĩhĩra andũ ti kuga ndũngĩhota kũruta ngiri ciaku 50 ũrĩhe mbathi. No ũrĩhe na ũmũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Amen.
Amen.
Rĩu ithe ndiagĩkwĩra maũndũ marĩa mekĩkaga. Aya nĩ manekĩra thitima. Ũkamenya gũkũ mweri thitima ĩrĩa twĩkĩraga hakuhĩ o mũthenya thikũ igĩrĩ ithatũ. Rĩu ũmenye rĩu kinya rĩrĩa kwarara mahoya, rĩrĩa kwĩna andũ marahoya gũkũ, niĩ ndirĩ ndera mũndũ rĩha, tondũ onawe nĩ wagĩrĩirwo wĩĩre ndĩhe, wĩkĩre ona 200 kana 2,000, kana uge o mweri nĩ ndĩrutagĩra ngekĩra 10,000 kana ngiri cigana ũna, wone wĩra ũyũ wa Ngai ũkĩanjia gũkũhingũkĩra irathimo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wone kwĩna njĩra cianjia gwĩka atĩa?
Kũhingũka.
Kũhingũka. Ona niĩ njĩraga o Ngai tu, Mwathani ndakũhoya gũgĩkinya Sunday, Mwathani ringa kĩama.
Amen.
Rĩu ona kinya rĩu tiga icio cia thirĩ, arahũraga kinya njeti cia mahiga, ngamwĩra hũrĩra mũraya. Nake akanjĩra mũraya njĩra ngwĩtie. Na niĩ ngera Maina ĩra mũraya. Rĩu ũguo mũiguaga mwahũrĩrwo thimũ, kĩnjĩre niĩ ngĩtio indo cikĩrĩtie makĩria ya 100,000. Ndĩna twana, Ona ũthiĩte kũhurũka ũrakiuga ndũnanogoka wega, waririkana kinya ũhurũkĩte kire ndũkĩhurũka wega. Ta nĩ tũgĩe mũndũ ũmwe kuga nĩ ndĩkĩraga maguta generator. Uge niĩ nĩ ndĩethaga 5,000 ngekĩra maguta o Sunday o Sunday. Ũgĩkĩremwo nĩ ithano rĩ, mũtikĩnyitane andũ erĩ, ũkaruta 250 250, tweherere kaũndũ kau nĩgetha onani twana twakwa tũgagĩikara wega. Ona rĩrĩa ngakĩanjia gwaka ũguo ngagĩaka Jeni Ta rehagia andũ erĩ mangiuga niĩ nĩ ndĩrutaga igĩrĩ na matano na niĩ igĩrĩ na matano nĩ ndĩkĩraga, nĩ tũrĩkĩraga tũteithie mũtungatĩri. Nĩ kũritũ. Haya, ĩ mahiga ma microphone no ngiuga nĩ ndĩgũraga. Niĩ nĩ ndĩrutaga 3,000. Reke tũcoke kiugo-inĩ tũtikorano, mũtikage kũnjugĩra amen. Ndahota kwaria ũhoro ũcio ngĩrĩkia mũnjugĩre one term. Reke njoke kiugo-inĩ niĩ. Ndĩrenda mũmenye wĩra ũyũ wa Ngai ndũkoragwo wĩ mũhũthũ ũrĩa andũ meciragia. Nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ.
Mũritũ.
Rĩrĩa wathaka na kĩgongona na wathaka na ndungata ya Ngai, Ngai akũhũraga na ruo rũrĩa ndungata ĩragerera.
Agerera.
Tondũ ndĩrageria kũiganania maũndũ mothe nĩgetha ũkore generator. Ta rĩu tũngĩhoria generator twĩkĩre thitima, thitima ici itirĩ na hinya tondũ ti three phase. Thitima ici nĩ ndambĩrĩirie gwĩkĩrithia na ngĩrĩha 300,000. Ndiũĩ kana nĩ mĩkora kana mekire atĩa. Mĩkora ĩno ya harũa ya thitima, mĩkora mĩũru mũno. Na ciakwa no makarĩha, ũguo ndamerire no makarĩha, tondũ niĩ nĩ kwĩrutĩra nĩgetha kanitha tau tũtingĩekĩrire generator, tũtingĩarehire generator, magĩtũma tũgĩe generator ũguo. No Ngai witũ nĩ mwega. Ugai amen.
Amen.
Tũcokei harĩa tuma tũtigehandie nĩgetha andũ kiugo gĩtigatharũke. Rekei kiugo gĩcoke harĩa kiuma. Mwathani agocwo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haya, tumaha. Lazima tumaha.
Tusameheane.
Lazima uwe mtu wa kusameheana.
Amen.
Kama umeokoka na una ile roho ya kusameheana, wewe hujaokoka. Unajua watu wanapenda ile kanisa iko na watu wengi. Tunaweka kigosho, sisi tunajuana, tukienda mahali hata madhizi tunaweza fanya hiyo yote, lakini hatupendani. Na kama hauwezi samehea mwenzako, wewe unajua Mungu lakini hujakubali Mungu aingie ndani yako.
Amen.
Lazima ujifunze kusameheana.
Amen.
Amen.
Hata yale nimesema hapa, ukiona kuna mtu atakuja kuirudia huko nje, jua ndani yake Mungu alitoka kitambo. Kwa sababu unafaa ufikirie vile sasa tutasaidia hiyo kazi, lakini sio kuenda kuikosoa, kutoa makosa. Unajua akisemea kanisani, ulikuwa unataka niende nisemee mbinguni, na machini tunatumia hapa, sio mbinguni, ni hapa. Wewe ukijulia wapi tunawekanga mafuta? Ukijulia wapi tunawekanga mafuta? Mutikiuge Ngai andongie. Ugai Ngai andongie.
Ngai
Ngai aroigua.
Amen.
Ehe.
Mariko 11 twanjie hau 24. Sorry, 25. Na ihinda o rĩothe mũrũngiĩ mũkĩhoya muohanagĩre akorwo mũrĩ ũthũ na mũndũ, nĩgetha Ithe wanyu ũrĩ igũrũ nake amuohagĩre mehia manyu inyuĩ.
Okay. Ndio Baba wetu aliyo mbinguni atusamehe.
Yes.
Ni lazima na wewe usamehe mwenye ako karibu na wewe.
Amen.
Wakati mnasemesana, ni vizuri muwe mnasameheana.
Amen.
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 Unajua kuna watu wengine wakikosana kidogo ama asikie kitu, anafura, anakasirika mpaka watoto wanajua, mpaka unafura mpaka kichwa kinafura. Kama unasamehewa, na wewe jifunze kusameheana.
Amen.
Kwa sababu Mungu hawezi akakusamehea na wewe huwezi samehe mwenzako.
Amen.
Ndio Mungu apelekane na sisi, na yale mafundisho isitoke ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Kusameheana ni kumaanisha ni kukaa karibu na Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Ni wangapi watajifunza kusameheana? Amen. Karibu sana. Haya, huyo mwenzako uko na yeye, mwambie nisamehe, nilikukosea lakini nisamehe. Angalia mtu mwambie nilikosea lakini nisamehe, usinichukie tena. Usinichukie tena, nisamehe tu. Si kuwa najua. Kama tutasameheana, hiyo ni kumaanisha tumekubali kupelekana na Mungu.
Amen.
Kwa hivyo kwa maombi yetu haitakuwa ni ile ya kung'ang'ana. Kama tumesameheana, hiyo mizigo tutabebewa na Yesu.
Amen.
Hiyo tutabebewa na Yesu.
Amen.
Amen.
Hata kwa maombi hakuna hiyo kung'ang'ana.
Amen.
Amen.
Ni kuomba tu kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba milango ifunguke na
Amen.
Amen.
inafunguka.
Amen.
Amen.
Lakini kama una mizigo, umebeba dada yako, umebeba ndugu yako, wazazi, hiyo mizigo yote umebeba itakuua.
Uh-huh.
Pelekea Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna watu baraka zao zimefungiwa kwa sababu hata ulikataa kusamehea mzazi wako, ulikataa kusamehea mpaka brother yako, sister yako. Mungu hawezi ingilia hapo. Wewe wasamehe, wachana na hiyo ingine. Mungu atajua vile atafanya na wao.
Amen.
Ĩndĩ mũngĩkorwo mũtiohanagĩra mehia,
Kama huwezi sameheana dhambi,
nake Ithe wanyu wĩ igũrũ ndarĩmuohagĩra mehia manyu.
naye Baba yetu aliye mbinguni, kama hausamehei mwenzako, Baba yetu aliye mbinguni hata yeye hawezi akakusamehe.
Yes. Amen.
Kwa hivyo hakuna haja ya kuomba na mwenye unaomba amekataa kukusamehea. Yaani uko kwa minyororo, umebeba mizigo mizito, unapoomba ndio mashida inaendelea kuwa mingi, kwa sababu mashida yetu sisi wote inabebwa na mtu mmoja,
Amen.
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 Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Yeye ndio anatubebea mizigo.
Amen.
Lakini hii mizigo ni mizito, wekeni chini, kanisa la Mungu lisimame.
Amen.
Weka chini.
Amen.
Masaa imeenda, nataka tumalize, tufikishe hapo, tufikishe hapo. Si watu wamekuwa na njaa.
Magĩkinya o rĩngĩ Jerusalemu.
Haya, twende point number 7. Hizo zingine tutaendelea siku ya Friday. Friday tutalala hapa maombi watu wote, na ni vizuri tumtafute huyu Mungu. Na kama tunatangaza haujafungwa na kasi ama kitu kingine, usiku ni kulala.
Amen.
Na kama hujakatazwa na Bwana, kuja maombi. Every Friday tutakuwa hapa tunaomba. Ile maombi tulianza ya every Friday bado tunaendelea.
Amen.
Na nilitumiwa picha na nikafurahia sana, mlikuwa wengi, town walikuwa wamekuja wengi.
Amen.
Nataka tuendelee na hiyo, tuone dhambi zetu, tujue huyu Mungu tutakaa naye kwa njia gani.
Amen.
Amen.
Sio zile kesa watu wamezoea. Hapa tumekuja kumtafuta Mungu kupitia maombi na kutafuta zile njia zitakufanya Mungu akusamehe.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Friday Tuko hapa. Thursday tunakuanga na maombi hapa kutoka asubuhi. Hiyo ni maombi yako kujiombea huko nje, huko ndani, huko unatembea, huko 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 hivyo. Friday ni maombi ya kila mtu. Nimeenda makesha mingi sana, lakini wacha hii sasa, tuende tu pole pole.
Amen.
Amen.
Juu hata hiyo makesha mingi nimeenda, hakuna faida nimeenda, nimeona kwingine ni hasara.
Amen.
Wacha nimtafute Mungu.
Amen.
Mimi sitaki sifa kutoka kwa watu. Unajua siku hizi mpaka makesha imekuwa ni kama hata mpaka watu wanaogopa kuenda. Unaenda saa hiyo ulikuwa na fare. Nasikia imekuwa ni harabi, sijui nini. Mpaka watu wengine wameanza kuogopa kuenda makesha. Lakini Mungu ni mwema tu.
Amen.
Haya, point number 8 ndio tumalizie hii ya 8 na ya 9. Hiyo ingine tutakuja kusoma baadaye, 10 na 11 na 12 na 13 na 14. Hiyo tutakuja baadaye. Point number 8 inasema, unajua ukiwa na hizo nini, roho chafu, chuki, huwezi kaa mtu wa furaha, si ndio? Huwezi kuwa na furaha kwa sababu umebeba mizigo mingi. Haya ndio inasema jaa furaha, jaa furaha ndani ya moyo wako, jaa furaha muda wote. Andika hiyo, jaa furaha muda wote. Katika kitabu wa Filipi 4:4. Unajua tukipelekana hivyo na unaandika, hii maandiko itakuja kukusaidia sana.
Amen.
Isikuwe ni hiyo tu tumezoea mpaka watu wanazoea, wamejua hiyo Filipi 4 furaha furaha. Sasa nataka tuichukulie kwa njia nyingine kulingana na mafundisho yetu vile tumekuwa tukiendelea.
Amen.
Sasa hapa Friday itakuwa moto sana. Na hata ukiwa na rafiki mlete. Mlete hapa sasa ya maombi. Unajua na kuna zingine watu wanataka maombi, wanataka pale tu kwenda wapiga piga drama, alafu wakitoka hapo wanatoka na kachichana hapo. Haya, soma.
Afilipi 4:4.
Soma haraka.
Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hĩndĩ ciothe.
Tukae kwa furaha kwa sababu ya nani?
Bwana.
Tukae kwa furaha kwa sababu ya Bwana. Amen.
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 Kwa hivyo kama wewe sio mtu wa kusamehea, huwezi kuwa na furaha. Na tunaambiwa ukae kwa furaha wakati wowote.
Amen.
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 Kama umelala njaa, kuwa kwa furaha.
Amen.
Kama umeshinda kesi, kuwa kwa furaha.
Amen.
Kama umeshindwa, kaa kwa furaha.
Amen.
Juu hata hapo umeshindiwa, kuna njia ingine Mungu anataka kufungua.
Amen.
Sio ati kulemewa na kesi ni kuisha. Hapana. Kupigwa na maadui sio kuisha.
Amen.
Kuingiliwa na marafiki sio kuisha.
Aha.
Kaa mtu wa furaha, kwa sababu Mungu huingia kwa roho ambaye haina mchafuko, imejawa na furaha.
Amen.
Furaha kila sawa kanisani, hata kucheka, hata kusmile. Kwa saa zingine una smile mpaka kamera inaonekana pale, hii kanisa iko na watu wa furaha. Sasa ukiweka sura kama ya Jesse ama GSU na unaambiwa ukae kwa furaha, badilisha, tukae kwa furaha, tukae kwa furaha kila wakati.
Amen. Kwa furaha.
Gitonga, hata kama umekataliwa na kachichana haka, kuna kengine. Ukikataliwa na haka, kuna kaka kengine. Ukikataliwa na wote, kuna mwingine anakuja.
Amen. Yes.
Hata ameniambia walinikataa, lakini Friday nakuja na yeye.
Amen. Ah.
Wow.
Alijaribu, akajaribu, akajaribu mpaka akaniuliza, na aka pasi unaonaje? Nikamwambia hata uongee na yeye. Mkielewana wewe kuja kwa ofisi uniambie umepata. Na hiyo ni njia mzuri sana, kwa sababu hata angeenda atafuta na aoe na waende na huko. Lakini kaonelea ni vizuri kujuliza mchungaji. Lakini wengine ananyemelea, ananyemelea, anaenda na siku yako itafika. Itafika tu. Kukataliwa leo sio kukataliwa kesho.
Amen.
Amen.
Kukosa kujibiwa maombi leo, kesho itajibiwa.
Amen.
Amen.
Itajibiwa.
Amen.
Yale masida unapitia, kaa kwa furaha ndani ya Yesu.
Amen.
Kaa ukiwa na furaha.
Amen.
Kaa ukiwa na furaha.
Amen.
Watu wakupige, watu wakuchengenye, watu wakudharau, watu waseme nini, usitokwe na furaha ya Yesu.
Yes. Hey. Hey.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hata ukose hiyo pesa mingi, ukiwa na furaha ya Yesu unaendelea na kunona.
Yes. Yes. Amen.
Amen.
Unaendelea na kunona.
Amen.
He karwĩmbo ndĩrainire nĩ kũrĩ andũ monaga mũndũ arĩ na mbia ona kana indo ciake makanjia njambanio, makanjia kuga nĩaraingĩrire kwa ngoma, nĩ tarĩ o mandĩkithanagia kwa ngoma. Yaani ukikaa maisha mzuri, ukikaa na furaha, watu wataona kama umeingia kwa Illuminati, kwa sababu furaha urehe utajiri,
Amen.
Amen.
furaha uleta baraka,
Amen.
Amen.
furaha
Hey, hey.
Hey.
ndĩuga atĩrĩrĩ,
Yes.
Mm.
gĩkeno kĩingataga thĩna.
Yes.
Unajua mimi hata nikiwa sina, hata nimekumbuka leo gari yangu haina mafuta. Inaonyesha taa. Serious. Si mnaona vile niko na furaha?
Yes.
Na ninajua ikitoka hapo hata kufika pale bypass. Lakini wacha nikwambie, hii furaha inafukuza shida.
Amen.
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 Inafukuza shida.
Amen.
Hallelujah.
Kukosa gari mafuta sio kusema nimegojeka.
Amen.
Amen.
Nitakaa na furaha ya Yesu.
Amen.
Amen.
Manake najua huyu Mungu wangu kuna mahali ananipeleka.
Amen. Yes.
Amen.
Huyu Mungu wangu nakwambia sitamuacha.
Yes. Amen.
Amen.
Mimi hata ufanye nini, hata utoroke kanisa uende wapi, hata useme nimewachana na hiyo kanisa, mimi siwezi wachana na Mungu wangu.
Yes. Hey, hey. Hey, hey.
Amen.
Amen.
Mimi siwezi wachana na Mungu,
Oh yes.
Amen.
kwa sababu najua mahali amenitoa na mahali ananielekeza.
Yes.
Amen.
Amen. Amen.
Najua mahali amenitoa.
Amen.
Mama Rabani, najua mahali Mungu huyu Mungu anatupeleka.
Amen.
Mm-hmm.
Najua tu.
Amen.
Amen.
Na mimi nataka niwaambie, usihame kanisa kwa sababu umeomba sana na Mungu akujibu.
Uh-huh.
Ukikataliwa na huyu, jua Jehova Jireh,
Oui.
Yes.
si usaidie Mungu wangu.
Amen.
Yes.
Huyu Mungu anatupenda.
Amen.
Kaa kwa furaha.
Amen.
Amen.
Amen. Yes.
Mm-hmm.
Hata kama alikataliwa, alikaa kwa furaha ndani ya Yesu.
Amen.
Amen.
Ile furaha ikaleta kengine.
Amen.
Haleluya.
Wow.
Amen.
Yes.
Sasa kutoka Friday ni kutembea, ni kubadilisha style ya kutembea. Lazima waseme huyu ni kama aliingia Illuminati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ile furaha ya kujifanya,
Amen.
Mm-hmm.
furaha ya Yesu.
Amen.
Yes.
Hata ukitembea wanaona kweli umebarikiwa.
Amen. Oh yes.
Yeah.
Nakwambia utakubarikiwa, watasema umeingia kwa devil worshiper.
Yeah. Amen.
Hallelujah.
Lakini hata waseme umeingia kwa devil worshiper,
Yes.
Oh yes.
Yeah.
hatutawachana na huyu Mungu.
Amen.
Amen.
Hatutawachana na huyu Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wacha waseme.
Amen.
Mm.
Yes.
Okay.
Kwani hao ndio wanaandikisananga kwa shetani? We mambo ya shetani ulijulia wapi? Si basi wewe ndio member wa huko. Ulijulia wapi wewe?
Uh-huh.
Hivi ukisema wachungaji walienda kwa Illuminati, wewe wacha wivu.
Mm.
Wacha wivu.
Uh-huh.
Mbona wakati nilikuwa na kanisa ya hema, kwa nini hukuwa nasema? Na nimekuja kugundua wale wachungaji wakubwa siwatetei, lakini hata kama kuna wabaya hapo ndani kuna wazuri.
Yes.
Amen.
Amen.
Kuna wazuri.
Amen.
Na nilikuja kugundua hata wao wachungaji wadogo wakiona mtu ameinuliwa sana,
Oh yes.
Yes.
wanasema hiyo kanisa Ni kama kuna mahali anaendanga. Sasa wakati nilikuwa kwa tenti hamukuwa mnasema.
Yes.
Wakati tu nimesimamisha kanisa, kufungua kanisa mara ya moja, nikasikia mpaka wachungaji wengine na ni marafiki wangu, huyu pengine ai, huyu sio wa kujenga kanisa kama hiyo, pesa alitoa wapi?
Yeah. Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Mungu wetu ni tajiri.
Amen.
Amen.
Pengine aliingia kwa shetani,
Uh-huh.
Hallelujah.
pengine alifanya.
Uh-huh.
Wacha nikwambie my brother, kama unajua Mungu wako hawezi tenda kanisa ijengwe kama hii, wacha nikwambie, enda kwa huyo shetani atakupatia.
Yes.
Kama unajua shetani ndio upeana, enda kwake. Lakini huyu Mungu hata mseme, hata hivyo unasema, hata hivyo unasema, hivi karibuni ni V8.
Yes. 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 Amen. Amen.
Nakwambia hivyo.
Ah. Eh.
Oh yes.
Hey, hey.
Ni V8 tutaingia.
Amen. Amen.
Sasa ukimaliza kusema tumeingia kwa shetani, mwisho utasema ni wapi?
Uh-huh. Eh.
Juu kwa shetani hapo ndio mwisho kusema.
Eh.
Utasema ingine gani?
Uh-huh.
Hakuna. Mimi nawaambia hapa,
Amen. Yes. Yes. Hey, hey.
Mungu anaenda kutenda.
Amen.
Mungu anaenda kutenda.
Hey, hey.
Amen.
Hey, hey.
Kama kuendesha gari mzuri ni lazima iwe imetoka kwa Illuminati.
Hey, hey. Uh-huh.
Kuendesha gari mzuri lazima iwe umetoka kwa nini? Kwa devil worshiper.
Hapana.
Hapana.
Kwani Mungu wetu hana utajiri?
Ako na utajiri.
Mungu hapeani gari? Mungu hawezi peana manini?
Anapeana.
Manyumba?
Anapeana, anapeana.
Anapeana.
Wacha wewe.
Hey, hey.
He, ndirĩkĩtie rwĩmbo rũngĩ. He hangĩ haugaga atĩrĩrĩ, angĩ nao makĩiyũrwo nĩ ũiru wa ngoro o hĩndĩ ciothe. O mũini arathimwo akaiga nĩ wa ngoma, o mũhunjia amenyeka makaiga nĩ wa ngoma. Mbũrũ nĩndagũikĩirie rwĩmbo rũi, nĩtũkũrora, nĩtũkũrũhutia hanini. Igue. Ako wapi? Mwambie, nilikurusia hiyo wimbo. Nĩ kũrĩ andũ monaga mũndũ kwanja tũrĩinaga nginya hatarĩ ngita. Nĩ mwathani. Tũcambie biũ. Hena ũndũ ũngĩ mũtigĩtie ngoma ici? Hena ũndũ ũngĩ mũtigĩtie ngoma ici? He ũndũ ũngĩ mũtigĩtie? Tondũ maũndũ marĩa rĩu Ngai areka nĩ manene gũkĩra maya ũrona.
Amen.
Oh yes.
Anaenda kutenda makuu kuliko hii.
Amen.
Hey.
Hallelujah.
Kuna mambo yanaenda kutendeka.
Amen.
Amen.
Kuna ingine umebakisha useme kabla hatujaingia kwa hiyo baraka zingine.
Hey. Amen.
Usiweke sahi, lakini kienda kumalizia tutaweka.
Amen.
Kinya tugathũngũtha. Nĩ kũrĩ andũ monaga mũndũ arĩ na mbia ona kana indo ciake makanjia njambanio, makanjia kuga nĩ araingĩrire kwa ngoma, nĩ tarĩ o mandĩkithanagia kwa ngoma. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, na nĩ ũhetwo kĩbarũa nĩ ngoma gĩa gũthiaga ũkiugaga ũrĩa ngoma ĩ hinya mũi.
Mũingĩ.
Mũingĩ.
Nĩ tũkũina rwĩmbo rũu, ndũthome nawe, soma haraka.
Ona rĩngĩ ngũmwĩra atĩ mũikarage mũkenete.
Maandiko inarudia ujae na furaha, na bado inarudia mukae kwa furaha.
Amen.
Amen.
Inarudia tena na tena.
Amen.
Kwa hivyo wewe unaona unaelekea kwisha, mambo yako yamefilishika, umekuwa kwa machozi, umepitia masida mengi. Nakwambia kaa kwa furaha
Amen.
Amen.
kwa wakati,
Wote.
Wote.
kwa wakati,
Amen.
Wote.
kaa kwa furaha.
Amen.
Niĩ nĩguo ndebundithirie, niĩ nĩ njũĩ, niĩ njĩra ĩrĩa ngerete, nĩ njũĩ thĩna ũrĩa ndĩte. Woi Ngai wa arĩa marĩ muoyo muoyo, woi mwathani Ngai. Niĩ nyonaga mũndũ agĩthaka na wĩra wa Ngai, kaba ũthake nani, no ndũgathake na kanitha wa Born Again.
Amen.
Harĩa ndutĩte kanitha ũyũ, korathaka we, rĩrĩa ndaragĩrio nĩ Ngai, Ngai akĩnjĩra nĩ ngatuĩka mũtungatĩri. Imagine wachungaji 16 walikataa kunifungulia kanisa, wakasema mimi sina mwito, ati najifanya ati nifungue kanisa nijifiche huku. Walikataa kunifungulia kanisa, wakakataa kuniweka mafuta ya pasta, wakakataa na wakakataa na wakakataa. Na hii kitu nimeona imejirudia tena, kwa sababu tukifungua kanisa kuna ule nilikuwa nataka afungue kanisa, akanipeleka hivi, akanipeleka hivi, nikaona kweli hii kanisa ni ya Mungu, hata Mungu hakuwa anataka uifungue. Nikaenda kwa mwingine, nikashindwa. Ana ni marafiki wangu na ni wachungaji wakubwa wakubwa, sitaki kuwataja, hata wengine wako hapa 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 hapa. Nikashindwa, Mungu, unataka kunifundisha nini? Imagine kanisa kama hii. Hata wewe ukisikia utafungua kanisa kubwa kama hii, kama Kalonzo anakuja, yani anaona akikuja atakuheshimisha kwa wageni. Ndio anaona asikuje. Maina asijulikane kwa taifa, asijulikane, wacha aonekane amefunikwa. Wacha afunguliwe na wachungaji wale wajulikani. Lakini silifunguliwa.
Yes.
Silifunguliwa.
Yes.
Si Kalonzo alikuja.
Oh yes.
Yes.
Kwa upendo wao wangependa Kalonzo asikuje, viongozi wakubwa wasikuje, hata wale watu wamebarikiwa wasikuje, kuonekane hakuna gari, hakuna watu. Lakini Mungu ni nani?
Amen.
Oh yes.
Akapita njia yake.
Oh yes.
Amen.
Waliokukataa watakuja kukutafuta.
Yes. Amen.
Amen.
Watakuja kukutafuta.
Amen.
Amen.
Mwenye alikataa kuniweka mafuta ya pasa, na mimi nilikuwa nasikia sauti, yeye alikuwa ananiangalia kwa sura, lakini Mungu angalii kwa sura.
Uh-huh. Amen.
Amen.
Mungu alikuwa anaona moyo wangu.
Yes.
Oh yes.
Nikaenda kwa bishop wa kwanza, nikamwambia, akakataa. Nikaenda kwa wa pili, akakataa. Nikaenda wa tatu, akakataa. Wa 16 alikubali. Wakati alikubali, tukiwa tumebakiza siku tatu, siku mbili, akageuza akasema hapana, tuweke date nyingine. Imagine, nimeitana, nimetoa kadi, nimeita watu. Siku ya Thursday usiku ndio ananipigia simu, na ninaweka mafuta Sunday, na ananipigia simu, ilikuwa Friday usiku ndio ananipigia ati tubadilishe tuweke date nyingine. Kuna wachungaji wengine wanakaa kama saitani, ni brother ya saitani. Njia ikienda kukufungukia, anajaribu vile atafunga. Mimi nawaombea Mungu kwa maisha yenu, kusiwe na mtu ama kitu kitakuja kukufungia njia zako
Oh yes. Amen.
Amen.
ama kifungia watoto wako.
Amen.
Oh yes.
Vile nilifanyiwa, Mungu asikakubali niwafanyie siku hata moja.
Amen. Amen.
Amen.
Nilipitishiwa kwa kajia kagumu sana, kagumu, kagumu. Hata niliwachwa ipo ni kiwa pasta, sikupewa mshirika, sikupewa darama, sikupewa hata kiti moja, sina kiti, sina nini, sijui kuhubiri, hata vile mtu anatumia. Lakini ndani yangu nilikuwa nasikia sauti inaniambia, wewe ni mchungaji mkubwa, utajulikana taifa na mataifa,
Amen. Amen.
Amen.
utafungua makanisa, watu watashangaa.
Amen.
Amen.
Mungu akasema ule mtu atakubali kufungulia kanisa atakulia jina yako. Si
Amen.
Amen.
walikataa? Jina inakuliwa na watu wengine. Na
Amen.
Amen.
mimi nasema badala waikulie, mimi nakula na washirika wangu.
Amen.
Amen. Amen.
Nakula na washirika wangu.
Amen.
Sasa ndio huwa nakulia hiyo jina. Wewe hata ukienda mahali usikie tu jina ya Maina OTC, si unageuka uangalie.
Yes.
Sasa walikataa. Na mtu anajulikana tu mahali anahubiri na kwake, watu wa ploti. Lakini mimi sikuwa najulikana, lakini kuna kibali Mungu alikuwa ameniwekea.
Amen.
Amen.
Siku ya masiku, siku ya masiku utakuja kutambulikana.
Amen.
Amen.
Sasa kama hata president mwenyewe anajua Maina wa OTC, anauliza nani ataenda ongee naye, tukae naye chini. Na unasita ni ujinga tu. Wewe unatumaniwa. Unatumiwa wabunge, unatumiwa mpaka magavana, mnakaa chini. Lakini nawaambia siku haijafika, lakini nitakuja na uende umsalimie.
Amen.
Na wewe hata chifu hakujui. Hata mwingine anajulikana na chifu kwa sababu alishika ng'ombe na akatoroka. Unajulikana kwa mabaya. Acheni niwaambie, tuwe roho safi, wenye hawana chuki, tuwe watu wa furaha, huyu Mungu tutamuona.
Yes. Amen.
Reke ithome rĩa mwisho ndĩkie nĩguo. Tulikuwa point number 8, wachana hiyo sasa, tuende number 9, tufikishe hapo. Point number 9, chagua amani mara zote. Chagua amani mara zote. Amen. Wakolosai 3:15. Tutafungia hapo. Tutafungia hapo. Hiyo ingine tutaendelea sana. Hii lazima ituingie.
Amen.
Na hii mafunzo mahali nitaimalizia. Kama hamtaikumbuka, Mimi nitawachana niende mambo ingine. Nitaenda kuhubiri kwingine, niwawache huku niende Kitale. Wakolosai 3:15. Wakolosai 3:15.
Amen.
Chagua amani mara zote. Amani zingine, amani ingine sio kuletewa, utaletewa, ni wewe utajitafutia.
Amen.
Hata kama unamuomba Mungu, ni wewe utajitafutia.
Amen.
Usikubali mtu anakuletea, anakuchafua roho kila wakati, kila wakati unapigiwa simu kila wakati, unachafuliwa, unachafuliwa, unakasirika, unakasirika, nini, mambo inaharibika, mambo inaharibika, inaharibika. Lakini inasema jichagulie, jichagulie nini?
Amani
Amani.
Amani mara zote.
siku zote.
Hiyo ni kumaanisha ni wakati mwingi. Yaani tunanyitana.
Yes.
Hiyo ni kusema wakati mwingi, wakati wa shida, wakati wa magonjwa, wakati mambo yamekaa mzuri, jitafutie amani
Amen.
Amen.
mara zote.
Amen. Amen.
Mambo ingine ikija unasema nigetha tutigathukie ngoro citũ rĩ, reke tũcihe thayũ.
Amen.
Reke tũcihe thayũ.
Amen.
Tutigane na ndeto ĩyo.
Amen.
Ona nĩ kũrĩ mbara ingĩ ibataraga mũndũ akire Ngai acirũe.
Amen.
Irabatara ũkire Ngai acirũe.
Amen.
Nowe gũtinda ũng'ang'anĩte, atanijua sijui nini alifanya, mimi, atajua mimi nimezaliwa. Kwani wale wengine walianguka? Wewe umezaliwa, walitoka juu akaanguka. Mpaka siku hizi imagine mpaka unakuta mchungaji unaombea wale wengine, wachungaji wengine mambo mabaya, ati afilisike sijui nini. Mchungaji ukikosana na mshirika unalaani huyo mtu. Mimi naombanga Mungu hii mdomo yangu iwe ni ya kubariki tu.
Amen.
Hata kama utaniacha kwa madharau, kuja nikufungue uende na baraka, kwa sababu mimi sitakulaani, lakini yale matendo ulifanya ndio itakufuata nyuma.
Amen. Amen. Nyuma.
Na kama umekosea, wacha kwenda kwa huyu na huyu, kuja direct kwangu, niambie pastor, bishop, hapa nilikosea, sitarudi. Amen.
Amen.
Lakini sio unaenda unaharibu, unaharibu, unaharibu. Ukiona kimeumana saa hiyo ndio unaambia Pastor James nipeleke kwa mchungaji, tunataka kuniona. Wewe chunga sana. Jitafutie amani siku hata kama unapigwa na Bwana, jitafutie tu amani.
Zote. Amen.
Atapiga hii mtu wa juu, lakini mtu wa ndani awe na furaha.
Amen.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Soma.
Kolosai 3:15. Rekei thayũ wa Kristo ũteithũranage maũndũ mothe ngoro-inĩ cianyu, na nĩguo mwetĩirwo mwathagwo nĩguo, kuona atĩ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, ningĩ mũgĩage na ngatho.
Rudia tena.
Rekei thayũ wa Kristo ũteithũranage maũndũ mothe ngoro-inĩ cianyu.
Amani ya nani?
Ya Kristo.
Ifanye nini?
Ũteithũranage maũndũ mothe ngoro-inĩ cianyu.
Gũteithũrana maũndũ mothe ngoro-inĩ cianyu. Mũndũ wĩna thayũ nĩahotaga gũteithũra ngoro yake merirĩria-inĩ moru. Nona ngoro yaku geragia kũmĩteithũra kwĩhia Ngai.
Yes. Amen.
Amen.
Geria kũmĩteithũra gwĩka ũru.
Amen.
Geria kũmĩteithũra gũcambania, tondũ mũndũ ũcio rĩrĩa akamenya nĩ wamũcambirie nĩ agakũmena na rĩti nene mũno.
Amen.
Amen.
Na ikĩo tũrerwo twethage thayũ hĩndĩ ciothe.
Ciothe.
Angĩkorwo ndũretha thayũ ndũkahota gũteithũrana.
Amen.
Ũrĩingĩraga harĩa ndeto irahũrĩrwo, nawe ũkaingĩra, onawe ũgatuĩka wa ndeto irĩkũ icio.
Sio.
No twethage thayũ hĩndĩ ciothe.
Amen.
Mũndũ mwethi thayũ rĩ, ateithũraga ngoro yake ũgwati-inĩ. Ona ngoro yaku ĩ njega rĩ, nĩ ũteithũraga mũrũ wa ithe wanyu.
Amen.
Orĩte, ũkona gacĩra kau agera athiĩ gũthira.
Amen.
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 Nĩ tũthiaga rĩmwe kũrĩ aciari handũ ha tũcoke na thayũ tũkaima tũmenanĩte. Ethagĩra ngoro yaku thayũ nĩgetha mũciari ũcio nda yes nĩ agwĩka ũru na nĩwamenya. Ethera ngoro thayũ, ndũkamũcokerie, tondũ wamũcokeria egũkwĩra ndũkananjiare ona kaba ingĩagũciarire wĩ kĩhuno. Nĩkĩ? Tondũ nĩ wagire gwethera ngoro yaku thayũ. Nĩ andũ aigana haha manarumwo nĩ aciari? Ũkerwo ndũkanathereme, ũrothira, ndũkanagĩe ciana icio itikanague, ta nyonia na guoko. Mũndũ wanathinĩkanio nĩ mũciari no ũkaigua kiugo kĩrĩa akwĩra nĩma no gĩgũthĩnie. Ti kuoya ũũ, toya ũguo. Ona angĩ makĩrĩ haha na matiroya haha, nawe ũgũtũra na kĩrumi kĩu. Gũtũra nakĩo. Bas, oh, rĩu rĩ, nĩ werirwo ciugo njũru nĩ mũciari. Nĩguo. Nona ũngĩetha thayũ, kũrĩ mũciari ũtakwendete ũtekũmũhe kĩndũ. Ona nĩ kũrĩ mũciari atendaga ũthere wega, tondũ ũngĩthera wega, augaga nĩ kũmũhe ũtamũheaga. Ĩĩ, tageragia gwetha thayũ ĩ. Rĩmwe ona waga gũthiĩ rĩ, tethaga thayũ ũkamũikĩria matano, ũkamũikĩria merĩ, ũkamwĩra mami ndirĩ kĩndũ no ndaiga ngũikĩrie ngiri ĩno. Ta rĩu niĩ ingĩthiĩ mũciĩ ndikomaga, ndikaheo mathĩna maingĩ. Ndingĩrara. Niĩ ndarumĩtwo, nderĩtwo kinya ngathiĩ ta bunda. Nderĩtwo kinya ngathiĩ ngĩkũgaga ta bunda. No ngĩethera ngoro yakwa thayũ. Ingĩmenya mũzai he kaũndũ arenda. Niĩ ndiugaga ngĩthiĩ. Na niĩ rĩrĩa ndathiĩ njĩra cia Mũrang'a no kinya nyingĩre. Tondũ nĩndĩgĩthiaga maita maingĩ. Rĩu menyaga mũzai he kaũndũ arenda. Na niĩ ngamenya atanaria ũru rĩ, nyambaga ngamũgũtha ngiri njigue. Ndamũgũtha ngiri akamba kuga na Ngai akũrathime na icoke nyingĩ. Acoka akauga na he kaũndũ ndĩrendaga tũbange wethe mũthenya ũke. Rĩu nĩ araremwo nake kũnjĩra direct. Ngai angĩkũhe kibali nĩ wĩtigagĩrwo. Ĩĩ, ndĩrenda ngamwĩra karĩkũ. Nĩũĩ rĩu aya nga mũgũnda nĩ ũragairwo, anga taitũ itũ no ĩyo ĩtokĩte, nĩ harabatara nga ngiri 50. Ngamenya tondũ tũrĩ ciana 10 rĩ, nona nĩ niĩ ekĩire ithabu, tondũ ndarenda kwĩra aya angĩ. No ngoma no akorwo agũtegeire hau nĩgetha ũcokie kĩrumi gĩkume thutha. Mũndũ endaga kinya kũingĩra ũtukũ. Mũndũ endaga kũingĩra umĩte mathiko ũkagera ũguo, umĩte parento ũkagera, ũkaingĩra harĩa mũkũyũ, ũgeka shopping, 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 ũkagũra kinya tissue, ũgeka shopping, karati matarĩaga ũkagũra, akarigwo mũndũ ũyũ no atwendete, no aratwĩciria. Ũraiga mũtu buba ĩmwe rĩ, akĩrĩ mwaka mũgima. Mũtu buba ĩmwe, na no mami na baba. Na kĩana kĩmwe gĩa sister yakwa hau. Mũtu buba ĩmwe na mwaka mũgima. Arĩthiaga gũkũruma, arĩa mũtu ũcio wa kinya nda, akerũrũka kĩrathimo handũ ha kĩrumi. Rĩmwe nĩthiaga kinya niĩ witũ nĩ mũkari mzai, rĩmwe kinya nĩthiaga ũguo ngamũblock tondũ ndienda njĩre kiugo kĩu, no rĩrĩa ndĩrenda kũmũtheca kĩndũ ngamũblokora, ngaikia kĩndũ, ngamũgeithia, ngamwĩra ndĩrĩ o kuo, ndĩ ngari-inĩ nĩ tũkwaria, ngacoka ngablock rĩngĩ. Nĩguo tondũ mũciari o wothe gwetha thayũ nĩ handũ hothe ũtangĩrwo kiugo kĩũru. Rĩu rĩ, ona ũngĩmũikia matano ndarĩkwĩra thiĩ ngoma ĩno, arĩkwĩra Ngai akũrathime. Rĩu kĩrĩa gĩkĩte nĩ akũrumĩte mũno, no hatirĩ ciugo agwetaga cia kĩrathimo. Ĩkaga kaũndũ onokorwo nĩ skati ũkũgũra ũinũkĩrie maitũguo, ona agũthũire mwĩrage nĩ ngwendete. Kamwĩra mami ona wona niĩ itegũka rĩ, rĩmwe nemagwo nĩ gũka nĩ kwaga kĩndũ. Rĩmwe ndĩmeraga niĩ nĩ mami nĩngwenda gũgoka rũciũ na ndirĩ kĩndũ. Ngai wanjĩra ndũgĩũke mũciĩ akĩrĩ kuo kwanyu, nĩkũ kũngĩ ũngĩgĩthiĩ. Ngamenya okay, ngabanga mĩtĩ ĩno ĩrĩ ĩ ndakwĩra ũke ũtarĩ kĩndũ, ona ũgĩũka na ngegũgwĩtia ĩ mũtikĩambire kwaria mbere, no ũkiuma ũkamũtheca cigana igĩrĩ, ariuga Ngai akũrathime.
Kamwana no ũcio niĩ ngwĩtigĩirie, no ndũ ndeka ũguo. Ona ndakorwo ndakũhe nĩ ũngĩacokia ngiri, no ikara nacio nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka. Koguo amenya wacoka ndũrĩ kĩndũ. Koguo rĩu wiki ĩyo ĩkiuga nĩ gũthira ndangĩkũhũrĩra, tondũ ona nĩ ũrendete kũmwĩtia ngiri. Ethagĩra ngoro yaku thayũ hĩndĩ ciothe, na nĩ ũhota gũteithũra ngoro yaku maũndũ-inĩ marĩa maritũ.
Ciothe.
Nĩ ũguo tũtige gũthoma hau rĩu ũikare thĩ.
Na nĩguo mwetĩirwo mwathagwo nĩguo, kuona atĩ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, ningĩ mũgĩage na ngatho. Rekei ũhoro wa Kristo ũikarage ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu.
Nĩ ũguo na ngaha ndamũhe ũhoro wakwa, ngũmũbundithagia ũhoro wa Kristo.
Amen.
Rĩu ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ona inyuĩ rekei wega wa Ngai ũikarage hĩndĩ ciothe ngoro-inĩ cianyu.
Amen.
Twendanage na nĩ twabundithania gũka kanitha tene, kũnyitĩrĩra maũndũ, gũka gũkũ kũhoya, tia gweterera njokere rĩngĩ na rĩngĩ, nĩ ũgate kĩrathimo gĩthiĩ na mũndũ ũngĩ. Amen.
Amen.
Okorwo he mũndũ ũĩ ndokaga kanitha na wamũhĩtĩirie ũkĩmũhĩnga, mũhũrĩre thimũ mwĩre pole, ndiamenyaga, nĩgetha acoke tondũ no ũingate mũndũ ũmwe kĩrathimo kĩarĩ gũkũ, nake Ngai ohe irathimo ciaku.
Kanitha.
Na Ngai angĩkuohera kĩgongona-inĩ, gũtirĩ kĩgongona ũthiaga ũkabauru, tondũ gũtirĩ kagongona na kĩgongona.
Amen.
Onokorwo kĩgongona kĩu kĩarĩ rungu rwa mũtĩ, no gĩgagũcaithia mũthenya ũmwe, no gĩgatũma ũkae. No tũikarage twĩna thayũ hĩndĩ ciothe, na wega wa Ngai ũingĩhe ngoro-inĩ citũ, naguo wega ũcio rĩ, nĩguo ũrĩtũteithũraga
Maũru.
kũrĩ maũru.
Amen.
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 Gwĩteithũra kũrĩ ũru rĩ, to kinya ũru moru mane, no ũkire, nĩgetha Mwathani agũteithũre kũrĩ kĩ? Kũrĩ maũru.
Maũru. Amen.
Tondũ Ngai witũ nĩ arĩtũteithũraga kũrĩ maũru. Ngai wa muoyo mũrathime na amwĩke wega.
Amen. Amen.